Barabara kabisa mtazamaji, hujambo mahali popote ulipo. Ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala ya juma hili, tukiwa na matumaini mengi kwamba weekend yako ishwari kabisa.
Bila shaka, karibu sana makusudi tuweze kukutembeza kote ulimwenguni, upokee taarifa zinazokuhusu wewe sana. Kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua, unapokea taarifa hizi.
Bila shaka mtazamaji, ni mengi tuliyokuandalia hivi leo, ikiwemo taarifa kuhusiana na mapigano baina ya Israel na Wapalestina ambayo yamekithiri huku pande zote mbili zikikadiria maafa na hasara na miito ya amani ikishamiri.
Kadhalika, zaidi ya watu 2,000 waaga dunia kufuatia tetemeko la ardhi nchini Afghanistan.
Kando na hayo mtazamaji, tutakuwa tukiangazia taarifa kuhusiana na uchaguzi wa urais ambao uliandaliwa nchini Liberia.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Tunatoa mwaliko mapema tuende sawa kwa taarifa hizi na nyingine kutoka rubaa za kimataifa.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Tunaanza na taarifa kuhusiana na ghasia baina ya Wapalestina na Waisrael. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kusitishwa kwa ghasia za mara kwa mara baina ya Wapalestina na Waisrael. Tazama.
Guterres aliyasema hayo kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
This most recent violence does not come in a vacuum. The reality is that it grows out of a long-standing conflict.
Alisema kuwa mzozo huo umedumu kwa muda mrefu ambapo Israel imeishi kwenye maeneo ya Wapalestina kwa miaka 56 ilhali hakuna suluhu yoyote ya kisiasa inayokaribia kupatikana. Alisema kuwa ni sharti mahitaji ya kiusalama ya Israel yatimizwe nao Wapalestina wapate suluhu ya kuanzishwa kwa taifa lao huru. Alisema kuwa juhudi za kuanzishwa kwa mataifa mawili huru kuambatana na maazimio ya Umoja wa Mataifa, sheria ya kimataifa na mikataba ya awali zinaweza zikaleta udhabiti wa muda mrefu wa eneo hilo na kanda ya Mashariki ya Kati kwa jumla.
I recognize the legitimate grievances of the Palestinian people.
Guterres alishtumu mashambulizi ya kundi la Hamas na mengine dhidi ya miji na vijiji nchini Israel katika ukanda wa Gaza ambayo yamesababisha vifo vya Wapalestina na Waisrael huku wengine wengi wakitekwa nyara na makundi yanayojihami. Alisema kuna ripoti kwamba makombora ya Israel yalishambulia vituo vya afya huko Gaza na pia majumba ya orofa ya makazi na msikiti. Kadhalika, shule mbili zinazosimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi na Kipalestina zinazohifadhi familia zilizopoteza makazi huko zilishambuliwa. Aliibua wasiwasi kuhusiana na tangazo la Israel kwamba itakatiza nguvu za umeme na utoaji chakula na mafuta katika ukanda wa Gaza.
عليهم، حسبي الله ونعم الوكيل عليهم.
Alisema kuwa hali ya kibinadamu ilikuwa mbaya hata kabla ya uhasama huo na kwamba itakithiri zaidi.
دمروها.
Alisema kuwa vifaa vya kimatibabu, chakula, mafuta na vifaa vingine vya kibinadamu vinahitajika na kwamba ni sharti uingizaji misaada huko Gaza ufanikishwe. Alizihimiza pande zote husika ziruhusu Umoja wa Mataifa kuwasilisha misaada ya dharura ya kibinadamu kwa Wapalestina waliokwama kwenye ukanda wa Gaza. Kadhalika alitoa wito wa jamii ya kimataifa kukusanya mara moja misaada ya kibinadamu katika juhudi hizo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, jina langu ni Akida Kasim.
Mzozo baina ya Israel na Wapalestina ulikithiri huku pande zote mbili zikishuhudia maafa na hasara kubwa. Jioni.
Duru za Israeli ziliarifu kuwa takribani maroketi 3,000 yalirushwa nchini Israeli na kundi la Islamic Resistance Movement almaarufu Hamas, huku kundi hilo pia liliwazuilia mateka raia na wanajeshi wa Israeli. Katika kujibu, jeshi la Israeli lilitekeleza mashambulizi kadhaa ya angani dhidi ya vituo vya Hamas kwenye ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, maroketi kadhaa na makombora kwenye eneo la Shebaa linalozozaniwa lililo kwenye njia panda ya mpaka baina ya Lebanon na Syria na milima ya Golan iliyounganishwa na Israeli. Jeshi la Israeli nalo lilirusha makombora kwenye eneo hilo la Lebanon, huku mashambulizi la droni likitekelezwa likilenga mahema ya kundi la Hezbollah Katika eneo hilo. Israeli nayo iliimarisha ulinzi kwenye mpaka wake na Gaza. Idadi ya majeruhi na wale walioaga dunia iliendelea kuongezeka kwenye pande zote mbili husika katika mzozo huo. Rais Mahmoud Abbas wa Palestina aliandaa mkutano wa dharura na maafisa wakuu wakikiri haja ya Wapalestina kujilinda dhidi ya vikosi na walowezi wa Israeli. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Jamii ya kimataifa imeingilia kati kwenye mzozo unaokithiri baina ya Israel na Wapalestina, huku baadhi ya nchi zikitoa zana za kivita na nyingine kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano hayo.
Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema kuwa nchi hiyo itapeleka meli na ndege za kivita kwenye eneo la mashariki mwa bahari ya Mediterranean ili kuiunga mkono Israel, huku mapigano yakikithiri baina ya vikosi vya Israel na wapiganaji wa kundi la Hamas. Naye Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kutekeleza jukumu lake kwenye mzozo baina ya Israel na Wapalestina na kupunguza taharuki iliyokithiri. Alisema kuwa mzozo huo ndio chanzo cha matatizo katika kanda hiyo na kwamba amani itapatikana tu kupitia suluhu ya mwisho. Alisema ni sharti swala hilo lisuluhishwe kuambatana na sheria za kimataifa ili amani na udhabiti wa kudumu ziafikiwe katika kanda hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Dilai.
Na kwingineko, wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Israel ilithibitisha kwamba watalii wawili wa Israel waliuawa kwenye shambulizi la ufyatuaji risasi huko Misri.
Raia wawili wa Israel na mwelekezi wao kutoka Misri waliuawa walipokuwa kwenye ziara ya kitalii katika jimbo la Alexandria kaskazini mwa Misri wakati maafisa wa usalama waliwafyatulia risasi, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Raia mwingine wa Israel alipata majeraha madogo. Wizara hiyo na ubalozi wa Israel nchini Misri zilitekeleza mipango ya kuwarejesha marehemu na watalii wengine nchini Israel, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kituo cha runinga cha Al-Kahera nchini Misri kiliripoti kwamba watalii wawili kutoka Israel na raia mmoja wa Misri waliuawa huko Alexandria wakati risasi zilizofyatuliwa na afisa mmoja wa Misri zilikumba kundi la watalii kutoka Israel waliokuwa wakizuru jiji hilo. Duru za kiusalama zilisema kwamba afisa huyo wa polisi alikamatwa mara moja na hatua za kisheria kuanzishwa dhidi yake, huku raia wa Misri aliyejeruhiwa akipelekwa hospitalini kwa matibabu. Kisa hicho kilitokea siku moja baada ya mapigano makali kuzuka kati ya Wapalestina na Waisrael katika ukanda wa Gaza. Misri iliyotia saini mkataba wa amani na Israel tangu mwaka 1979 kwa miaka mingi imekuwa mpatanishi wa kanda hiyo katika juhudi za amani kwenye mzozo kati ya Wapalestina na Waisrael uliodumu kwa miongo kadhaa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Idadi ya watu walioaga dunia kufuatia mitetemeko ya ardhi magharibi mwa nchi hiyo ilipita zaidi ya 2,000 kwa mujibu wa hatibu wa halmashauri ya kitaifa kuhusu majanga Mula Janan Shaikh.
Akiwahutubia wanahabari huko Herat, afisa huyo alisema kuwa wengine zaidi ya 9,000 walijeruhiwa huku nyumba zaidi ya 1,300 zikiharibiwa kufuatia mitetemeko hiyo iliyokumba Herat na majimbo yaliyokuwa karibu na Badghis na Farah siku ya Jumamosi. Eneo lililoathirika zaidi ni lile la Zandajan huko Herat ambako kulingana na afisa huyo vijiji 13 viliharibiwa. Kituo cha China kuhusu mitetemeko ya ardhi kilisema kuwa mitetemeko miwili ya ardhi ya kipimo cha 6.2 ilitokea nchini Afghanistan ikifuatiwa na mitetemeko mingine kadhaa midogo. Mashirika ya kimataifa na maafisa walipeleka makundi ya waokoaji kwenye maeneo yaliyoathirika zaidi, huku maafisa wakiwasilisha dawa, maji, chakula, blanketi na mahema kwa familia zilizoathirika. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Waokoaji waliondoa miili mitatu zaidi baada ya nyumba na majengo kufukiwa kutokana na maporomoko ya ardhi katika jiji kuu la Cameroon, Yaounde, huku zaidi ya watu 30 wakiaga dunia kwa mujibu wa maafisa.
Idara ya kitaifa ya wazimamoto iliyosimamia shughuli za uokoaji ilisema kuwa juhudi hizo ziliendelea kwenye eneo la mkasa huo ambako watu wengine kadhaa walihofiwa kukwama chini ya vifusi. Maporomoko hayo ya ardhi yalitokea kwenye eneo la milima la Mbankolo jijini Yaounde baada ya mvua iliyonyesha kwa muda mrefu. Ilikadiriwa kwamba nyumba 25 zilisombwa na mafuriko. Waziri wa utawala wa kimaeneo Paul Atanga Nji alizuru eneo la mkasa huo na kusema kuwa wale walionusurika kwenye mkasa huo wanapokea matibabu hospitalini. Yaounde ni mojawapo ya miji mikuu ambayo hupokea kiwango kikubwa cha mvua barani Afrika, huku ikiwa na vilima virefu. Mvua kubwa ilisababisha mafuriko kote nchini humo mwaka huu. Mnamo mwezi Novemba mwaka uliopita, watu 14 waliokuwa wakihudhuria mazishi jijini Yaounde waliaga dunia kufuatia maporomoko. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo.
Usiende mbali manake Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya. Tuelekee jijini Cairo, Misri. Bunge la Kiarabu lenye makao yake jijini Cairo nchini humo linalohusishwa na shirikisho la mataifa ya Kiarabu lilishtumu vikali taarifa ya hivi majuzi ya bunge la Ulaya kuhusiana na kanuni za haki za binadamu nchini Misri kabla ya uchaguzi ujao wa urais.
Kwenye taarifa, bunge hilo la Kiarabu lilishtumu aina zozote za mwingiliano wa bunge la Ulaya katika masuala ya ndani ya nchi za Kiarabu, likisema ni ukiukaji wa kanuni za Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Bunge la Ulaya lilikariri umuhimu wa kuandaa uchaguzi huru wa haki na kuaminika na kuhimiza maafisa wa Misri kukoma kuwahangaisha wapinzani. Bunge hilo la Kiarabu lilisema kuwa Misri ina taasisi za jadi za idara ya mahakama na kikatiba zitakazotekeleza sheria na ambazo zitahakikisha uchaguzi huru na wenye usawa wa urais. Misri itaandaa uchaguzi wa urais baina ya tarehe 10 na 12 mwezi Disemba. Kwingineko, halmashauri ya kitaifa ya uchaguzi nchini Misri imekusanya hati za watu wanaonuia kugombea kwenye uchaguzi huo wa urais. Wawaniaji wanahitajika kupendekezwa na wabunge 20 au wapiga kura 25,000 katika takriban majimbo 15. Halmashauri hiyo itatangaza orodha ya kwanza ya wale watakaoidhinishwa kugombea wadhifa huo tarehe 16 mwezi huu, huku orodha ya mwisho ikitangazwa tarehe 9 mwezi ujao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Akida Kasim.
Katika awamu hii ya pili, raia wa Liberia walipiga kura siku ya Jumanne kumchagua rais mpya miongoni mwa wawaniaji 20 pamoja na wabunge.
Zaidi ya wapiga kura milioni 2.4 kati ya raia milioni 5.4 nchini humo walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi. Rais George Weah wa miaka 57 anawania kipindi kingine uongozini, huku aliyekuwa makamu wa rais Joseph Boakai wa umri wa miaka 78 akiongoza wapinzani wanaompinga. Tume hiyo ya uchaguzi ilisimamia shughuli hiyo kwenye kaunti zote 15 nchini humo. Idadi kubwa ya wapiga kura walijitokeza kwenye sehemu nyingi nchini humo kwa mujibu wa waangalizi wa nchi hiyo na wale wa kigeni. Magari ya doria za kiusalama yalionekana kwenye barabara kuu katika jiji kuu Monrovia kuhakikisha uchaguzi huo unaandaliwa bila matatizo yoyote. Shughuli ya kupiga kura ilifuatiliwa kwa karibu kwenye vituo vingi na waangalizi wa nchi hiyo na wale wa kigeni. Raia wa nchi hiyo wamekuwa wakielezea azma ya kupata mabadiliko katika hali zao za maisha na kuimarishwa kwa sekta mbalimbali zikiwemo huduma za afya, elimu na muundo msingi. Uchaguzi huu ulichukuliwa kuwa fursa ya kuleta mabadiliko na ustawi. Katika kipindi chake cha miaka 6 uongozini, Weah aliangazia ustawi wa kiuchumi, elimu na huduma za afya, utekelezaji wa miradi ya miundo msingi na juhudi za kuvutia wawekezaji wa kigeni ili kuimarisha uchumi wa nchi hiyo.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Katibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran, Nasser Kanaani, alionya dhidi ya nchi hiyo kuchukuliwa hatua yoyote isiyofaa, akisema watalipiza kisasi. Tazama.
جای ظالم و مظلوم رو با همدیگر عوض بکنن.
Kanaani aliyasema haya kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari katika jiji kuu Teheran kufuatia shutuma za Seneta Lindsey Graham wa Marekani dhidi ya Iran na ujumbe kwenye mtandao wa kijamii wa X. Kwenye kadha katika ukurasa wake wa X, Graham alishtumu Iran kwa kuhusika kwenye operesheni dhidi ya Israeli inayotekelezwa na kundi la Hamas na kusaidia makundi ya waasi wa Kipalestina katika kundi hilo, huku akiitishia Iran kwa mashambulizi dhidi ya viwanda na muundo msingi wake wa usafirishaji mafuta. Kanaani alisema kuwa wale wanaotishia Iran wanafaa kufahamu athari za kisheria na kimataifa na uwajibikaji wa vitisho vyao, akikariri kwamba Iran huchukua hatua madhubuti za kulinda usalama wa kitaifa na haki za wananchi.
علیه ملت مظلوم فلسطین ایستادند و موضوعات اتهامی رو علیه ملت.
Alisema kuwa jinsi ilivyotangazwa na Wapalestina na makundi ya waasi, operesheni ya hivi majuzi ya kijeshi ilifuatia shughuli za Israeli zinazokufuru msikiti wa Al-Aqsa na pia operesheni za kila siku za Israeli dhidi ya Wapalestina.
جای ظالم و مظلوم رو با همدیگر عوض
Alikariri msimamo wa Iran kwamba ni haki halali na inayotambulika kimataifa kwa Wapalestina kupinga wale wanaodhulumu na kukaa kwenye makazi yao.
بدون توجه به.
Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais Vladimir Putin wa Urusi alisema kuwa hali ya kuishurutisha nchi nyingine kanuni inafaa kupigwa marufuku na kwamba hakuna yeyote aliye na haki ya kutawala ulimwengu kwa niaba ya wengine.
Akihutubia kikao cha majadiliano huko Sochi, Putin alikariri umuhimu wa kujenga ulimwengu wenye uwazi na uliounganishwa ambapo hali ya kushinikizia nchi nyingine kanuni inapigwa marufuku.
Случае на юбилейном, как уже только что было сказано.
Kadhalika alikariri kwamba amani ya kudumu duniani haitaafikiwa hadi pale maoni ya nchi zote yatakapoheshimiwa na watu wote kujihisi salama. Na kuhusiana na sera ya ulinzi ya nchi hiyo, Putin alisema kuwa hivi karibuni itaanzisha utengenezaji wa kiwango kikubwa cha makombora, huku jaribio la kombora la masafa marefu likitekelezwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi na maeneo mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa miradi ya maendeleo kimasomo na kimatibabu. Tazama taarifa hiyo.
Mbunge mmoja nchini Ghana alisema kuwa mpango wa biashara na muundo msingi umeimarisha ustawi wa viwanda barani Afrika.
Had some level of stability in terms of energy front.
Kofi Adams ambaye ni mbunge katika eneo la Oti nchini Ghana alisema kuwa mpango huo ulioanzishwa na China unafanikisha biashara na ustawi wa kiuchumi, huku miradi ya muundo msingi muhimu ikiwemo reli, mabandari na viwanja vya ndege ikitekelezwa barani Afrika.
Na eneo la hifadhi ya Ngorongoro.
Na maafisa nchini Tanzania walisema wametambua China, Urusi na India kuwa masoko mapya bora ya kitalii. Haya yalisemwa wakati wa maonyesho ya kimataifa ya kitalii yaliyoandaliwa katika jiji la bandari la Dar es Salaam yaliyowavutia zaidi ya waonyeshaji bidhaa 150 na zaidi ya wanunuzi 100 wa kimataifa kutoka zaidi ya nchi 20 kote duniani. Tanzania inanuia kufikia lengo lake la kuwavutia watalii milioni 5 wa kimataifa kufikia mwaka 2025 kwa mujibu wa maafisa. Na magari ya Kichina yameendelea kupata umaarufu miongoni mwa waendeshaji magari nchini Uhispania kutokana na ubora wao na bei nafuu. Na kampuni za Kichina za uzalishaji kawi zinajenga kiwanda cha uzalishaji gesi kwenye eneo la uchimbaji mafuta la Halfaya katika jimbo la Maysan kusini mwa Iraq, ambacho kinatarajiwa kuanza kutekeleza shughuli zake katika nusu ya kwanza ya mwaka ujao. Hii ni katika juhudi za Iraq za kupunguza utoaji gesi ya carbon.
Na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alizindua kiwanda cha uzalishaji kawi kutokana na maji ya Busanga kilichojengwa kwa ufadhili wa kampuni za Kichina kilicho katika jimbo la Lualaba kusini mwa jamhuri hiyo.
Mvua kubwa ilinyesha katika eneo la Bago kusini mwa Myanmar ambapo maelfu ya watu walipoteza makazi huku shughuli za uchukuzi wa treni zikivurugwa kwa mujibu wa maafisa.
Idara ya kitaifa ya wazimamoto iliyosimamia shughuli za uokoaji ilisema kuwa juhudi hizo ziliendelea kwenye eneo la mkasa huo ambako watu wengine kadhaa walihofiwa kukwama chini ya vifusi. Maporomoko hayo ya ardhi yalitokea kwenye eneo la milima la Mbankolo jijini Yaounde baada ya mvua iliyonyesha kwa muda mrefu. Ilikadiriwa kwamba nyumba 25 zilisombwa na mafuriko. Waziri wa utawala wa kimaeneo Paul Atanga Nji alizuru eneo la mkasa huo na kusema kuwa wale walionusurika kwenye mkasa huo wanapokea matibabu hospitalini. Yaounde ni mojawapo ya miji mikuu ambayo hupokea kiwango kikubwa cha mvua barani Afrika, huku ikiwa na vilima virefu. Mvua kubwa ilisababisha mafuriko kote nchini humo mwaka huu. Mnamo mwezi Novemba mwaka uliopita, watu 14 waliokuwa wakihudhuria mazishi jijini Yaounde waliaga dunia kufuatia maporomoko. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia makala ya leo. Natumai umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia.
Bila shaka tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo, upate kufahamu yale yote ambayo yamegonga vichwa vya habari kutoka rubaa za kimataifa.
Kumbuka makala haya mtazamaji yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.